Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, tunaona Mr Pimbi amemvaa Harmonize na kusema kwamba ni mtu ambaye anaongea Kiingereza kibovu, na hayo maneno ameongea Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimponda Harmonize. Unajua Harmonize sasa hivi kuna Kajala na tunaona picha zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukiachilia mbali na picha kuwa nyingi, tunaona sasa hivi tunasubiria harusi kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Ni harusi ambayo wengi wanatamani kuiona ikitokea siku za hivi karibuni. Sasa Mr Pimbi akaweza kumtolea uvivu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshutumu kwa kutumia lugha mbaya ya Kiingereza. Yani manake ni vema angeongea lugha ya Kiswahili kwa sababu kitu anachokiongea wengine wanakuwa wakielewa, lakini wengine wanasema hii inawezekana itakuwa ni English mbovu. Akaandika English mbovu ya Konde, afu akaandika Konde acha kuongea English mbovu, nenda kasome. Yani ni hatari sana. Nimecheka kidogo kwa sababu reaction ambayo anaifanya Mr Pimbi ni kama analeta utata akisema kwamba anachokiongea Harmonize sio Kiingereza bali ni broken. Unajua katika tamaduni zetu za Afrika pengine mtu akiongea Kiingereza anaonekana amesoma ama ni mtu special, ama mtu akiongea Kiingereza inamfanya kumuonyesha mtu huyo pengine atakuwa ni special kwa kitu hicho, lakini kwa wengine wanaona pengine labda ni kero kwao. Wengine wanakuwa wakikashifu na kusema kwamba mtu akiongea Kiingereza ni kama anatafuta attention na vitu kama hivyo, lakini kwa Mr Pimbi anasema kabisa kwamba English ya Makonde ni mbovu na inaonekana ni anagusagusa baadhi ya maneno, lakini bado hajaipata ile slang yenyewe ya Kimarekani na ndio maana akaongea hivi. Sasa mazito imeweza kumkuta Mr Pimbi baada ya kuongea maneno hayo yote kusema kwamba English ni mbovu na vitu kama hivyo. Harmonize na mashabiki na Harmonize ana gang ya watu na wameweza kumjibu Mr Pimbi kutokana na maoni yake. Alikuwa anaongea mtazamo wake kuhusiana na English ya Harmonize. Sio Mr Pimbi, watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Kiingereza cha Harmonize kusema kwamba anaongea Kiingereza kibovu na vitu kama hivyo yeah. Sasa haya ni maoni ya mashabiki. Mmoja kaandika niko na wewe hadi Makonde hatupigi kama alivyompiga mheshimiwa mbunge. Mmoja kaandika ila Pimbi ungesoma au ungesema hivyo, kwani hiyo sio English, Harmonize anajua sana. Yani angekuwa amesoma kidogo Mr Pimbi, nadhani angekuwa amemuelewa Harmonize ni kitu gani ambacho anakimaanisha ama anakizungumza, kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakiongea lugha ya Kiingereza lakini tunakuwa tuelewi, je, anaongea Kiingereza fasaha? Mwingine akaandika hauna akili Pimbi, rudi shule mwenyewe, mwache Konde. Mwingine akasema sijakubali, sijikubali tu hakijui. Mwingine akasema nimesikia kuha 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 ndo nini? Mwingine akasema he is good into his English, some people just stay 10 years in America, they don't even know how to speak the English. Yani kidogo yeye anajitahidi kwa sababu kuna watu ambao wako kule nchini Marekani hawakiongei hicho Kiingereza, yani hawakifahamu, yani kimsingi ni kwamba hawakijui. Yani mtu anakaa Marekani lakini hata Kiingereza chenyewe hakijui, anajua tu kile cha kuombea maji na kuomba chenji na kufanyaje, lakini Kiingereza fasihi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, bora hata naye anajitahidi kidogo, hata Waingereza wenyewe hawajui Kiingereza chenyewe. Mmoja kaandika huyu naye ongea Kiingereza aliyetoboa pua ni mwanaume ama demu? Akimkashifu bwana kwa sababu kutokana na yeye Harmonize imetoboa pua, sasa kidogo sio nzuri. Mmoja kaandika we jamaa ni mfupi hadi kwenye akili yako, huyu hakusoma anajifunza, wewe unayejua mbona hatujawahi kukusikia? Kwa sababu unapomkashifu mtu, je, wewe unaweza ukakijaribu hicho Kiingereza ukajaribu kuongea mbele za watu wakajaribu kukusikia kwamba umeongea ni kitu gani, lakini ndo alikuwa anamjibu hapa Mr Pimbi, pengine angeweza kuongea Kiingereza sijui je kwake kimenyooka, anajifunza hapo darasani kweli. Mwingine akasema kwamba Sima ufahamu, lakini Konde Boy anaongea Kiingereza safi, ila we bado tatizo. Yani maana yake ni kwamba King Harmonize anaongea Kiingereza safi kabisa, ila wengi hawajui anaongea nini, lakini anaongea kitu ambacho kimenyooka kabisa. Mwingine akasema Pimbi unazingua, ila we jamaa sio mbovu, we ndio huna akili, mbona kaongea vizuri? Mwingine akasema sio mbovu, kiniga hicho babe. Mwingine sema Konde amekuwa mchekeshaji, ni Kiingereza kizuri sana. Accent ya hapa Marekani inatakiwa we brother Pimbi ndio huelewi, maana everything he said is good English, au sio bwana? Mwingine sema right now he speak good English, yani sasa hivi anaongea Kiingereza kilichonyooka tofauti na huko nyuma. Mwingine akasema wewe ndio mbovu, hapo ni UK English plus Black American English, yani hapo kimemixiwa. Kuna Kiingereza cha Uingereza na Kiingereza cha Marekani cha kihuni. Kuna Kiingereza cha kihuni cha Kimarekani, alafu kuna Kiingereza fasaha kutoka Uingereza, alafu kuna Kiingereza cha Kimarekani. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo inapokuja swala la mtu kuongea Kiingereza kama Harmonize unavyoona kama hivi, kidogo najaribu kuongea kile Kiingereza cha kihuni. Sasa kile watoto wa Atlanta, watoto wa New York, watoto wa Chicago, watoto wa Philadelphia, au sio? Yani nimetaja maeneo ambayo kiukweli kuna wahuni, au sio bwana? New York, watoto wahuni, au sio? Yani wale ndio wanaongea Kiingereza ambacho kiukweli Harmonize ndio kidogo anajaribu kukopa nao, au sio? Lakini ukizingatia ni kwamba katika maeneo niliyoyataja hayo ni kwamba Kiingereza chao, yani hata Waingereza wenyewe ama ambao wanazungumza Kiingereza wanakuwa wanapata tabu, hawaelewi hawa watu wanakuwa wanaongea nini. Kwa mpaka dadavue kitu anachokiongea, lakini ni Kiingereza, lakini sasa ametia ujanja ujanja fulani hivi, na ndio maana tunaona Harmonize kueleweka na kwa kidogo inaleta shida. Mwingine akasema practice make perfect, maana yake practice always make perfect. Kwa hiyo kama Harmonize atajaribu kupractice kila siku, maana yake atapata kile kilicho bora. Maana yake leo amejitahidi, kesho atafanya tena, kesho kutwa atafanya tena, end of the day ataweza kupata kitu ambacho ni perfect na ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo logically Harmonize amepiga hatua. Amepiga hatua. Hata mimi nimemsikiliza vizuri na kikweli namsifia Kajala na vitu kama hivyo, na amezungumza vitu vingi kuhusiana na chakula anachokipenda, na sasa hivi kiukweli hali tena mabandani na Kajala yuko nyumbani, kwa hiyo anampikia chakula kitamu na vitu vingine kadha wa kadha. Unalipenda kumwambia Mr Pimbi? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.